Hawaoni wanaingia hasara.
Neither do they feel they are getting to losses.
Wanafanya kwa kupenda, kwa imani.
They do with love in, by faith.
Na hapa mwongofu yuko.
And a saved person is here.
Haleluya.
Hallelujah.
Hicho ndio kinafanya wengi wako humu humu.
That works many people here.
Amen.
Amen.
Tunaangana nao kila siku, kila Jumapili.
We wrestle with them every day, every Sunday here.
Hata mgeni atawekwa kando mpaka ngoje mpaka achoke huyo aende zake.
Our visitor will be set aside to wait for long.
Watu wanaungama maneno, lakini huko wanajihadhari, sijui itakuweje.
These are people confessing their faults, but cautious. I don't know what will it happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawafanyi hivyo kwa imani, wakijua na hakika hii ndio njia ya kutakasika, kwa kupenda na liwe liwalo.
They don't do that by faith. Being certain this is the way to sanctification, with love in, come what may.
Ndio utaona mtu bado yuko haingii katika raha hii.
That's why one is still there, not getting to rest.
Ndio anasema Mwisraeli anayeifuata sheria yake hakuifikiria hiyo sheria,
That's why he says, an Israelite seeking the law of righteousness never attained.
hata afikirie baraka.
To attain the blessings, you are giving truly, tithe,
Anatoa kweli zaka, lakini kwa kutimiza sheria ya mwongofu lazima afanye, lakini hapa ndani, amen,
but fulfilling the law. As a said person, you have to do this. But in him, amen.
si kwa imani, si kwa kupenda.
Not by faith, not with love.
Mwisho atasema hapana, hii si kweli.
Later on he say, no, this is not true.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu Kristo hajabadilika
And Jesus Christ has not changed.
bado, ahadi ya kuingia raha ni iko.
He is still, the promise to rest is still there.
Lakini je, la Mungu walifuataje?
But how do you follow the word of God?
Watumika je ni kwa imani?
Are you serving? Is it by faith?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi raha bado ingaliko, ahadi bado ingaliko,
That is it. The rest is still there. The promises are still there too.
ya kupona, ya kufunguliwa, ya kupa amani,
To be healed, to be delivered and given peace.
waishi na mume na mke.
You live with your wife or your husband, but just by the law, the certificate you have, but not by faith, by the law,
Lakini kwa ile sheria tu ya cheti mlifunganishwa, nikimwacha nitaambiwaje? Lakini si kwa imani, ni kwa sheria, si kwa kupenda.
not with love,
Amani haitakuja.
peace won't come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule moyoni unakumbuka wapenzi waliokufuata,
In your heart, you remember the lovers who followed you,
na hao huendi kwao, uko na huyu,
and you don't go to them. You are still with your wife here.
lakini huna hakika kweli, hata kama kuna manyonge
But you are not certain even if there's something wrong here.
haya, sio tuliunganishwa tuyaone.
We were not joined to say this stuff.
Aliyetuunganisha agano lake anasema apataye mke, na hivyo hivyo ni kwamba apataye mume wanapata kitu chema,
Whoever joined us, his covenant, he says, one getting a wife. The same way one getting a husband gets a good thing.
japokuwa manyonge yako, lakini uamini Mungu alisema apataye mke anapata kitu chema, amejipatia kibali kwa Bwana.
Though there are issues here, but you believe, God said, whoso findeth a woman, he has obtained the favor from the Lord.
Haya manyonge yataondoka kwa jina la Yesu.
These weaknesses will go away in the name of Jesus.
Huzuni hii hatutaiona tena.
These sorrows will no longer see them.
Uone huyu ni ubavu wangu.
You see, this is my ribmate here.
Haleluya.
Hallelujah.
Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi.